Leo kuna mambo ya LGBTQ, mambo ya ushoga yamekithiri sana ndugu zangu, yamekithiri sana mambo ya mwanamume kwa mwanamume kuoana. Sasa hawa wanaume wawili wakioana, nani atakayezaa? Kwa sababu faida ya kuoa ni kupata matunda, sio? Baada ya siku kupata watoto. Sasa wewe Yusuf umemuoa Muhammad, Muhammad umemuoa Ali. Sasa kati yenu hapa nani atakayezaa? Na baada ya siku wote huwe nakuita sweetheart, na wewe pia na bezi lako sweetheart. Subhanallah, sweetheart, sweetheart, bezi zote hizi na mpaka wana right kwa hekima hii LGBTQ kwa wana right, na hii yote ni kaumu Lut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuiangamiza kaumu nzima kwa kitendo hichi ya kaumu Lut, na ni jambo ambalo kwamba limekithiri sasa hivi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Sisi sote ni wapita njia. Kuna mambo matatu hayakusubiri mwanadamu. Ishi utavyoishi, kuna vitu vitatu havikusubiri kabisa. Ya kwanza ni time, wakati. Na unamzoa kwambia time is money. Sio mpumbavu, sio mjinga kwambia time is money, muda ni pesa. Time ikiondoka, ndugu yangu, haiwezi kurudi tena. Alwaqtu kasayf, time ni upanga. Unapata time yako muda fulani itumie vizuri, kwa sababu itapoondoka time hiyo haitorudi tena muda huo. Saa 12 ya sasa hivi iliyopita iliyoisha haitojirudi tena, itakokuja kesho ni mpya kabisa. Time ikienda imeenda. Na ya pili, time ikienda ni umri pia unazidi kwenda. Leo kaa chini, mfuate babu yako, umwangalie babu yako alivyokuwa kijana sasa hivi. Je, ni vipi? Mbona amebadilika? Wakati umeenda na umri pia umeenda. Na umri ndugu zangu ukienda, basi ya mwisho kabisa ni almaut, ni umauti. Hauwezi kimbia umauti ndugu yangu, hata uwe na pesa vipi, hauwezi kimbia umauti. Utakufa ndugu yangu, utakufa time yoyote. Yawezekana mimi mzungumzaji nazungumza hapa, baada ya kuzungumza hapa mimi ni marehemu mtarajiwa. Pengine mimi nazungumza hapa naweza kufa baada ya sekunde mbili, au wewe unanisikiza unaweza kufa sasa hivi. Je, ndugu yangu, umetanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Usiwe ni wale katika Qur'an wametajwa, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Usiwe wale ndugu zetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanufaisha. Mwenyezi Mungu amewapa pesa, amewapa vyeo, amewapa siha na kujisahau kusema rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenipenda. Ndugu yangu, utaulizwa.